Utaendelea, ndio maana kila siku mimi nasema mimi nawachongea biashara, nawachongea njia. Mimi nilianza kuwa influencer kwa wasanii, wakavamia watu kibao, machawa wakaanza kuwa na wasanii, nikatoka nikasema nije kwenye biashara, wakavamia kwenye biashara, nikawachia. Sasa vile ninavyoachia wao hawana akili, wanajifanya wanakaa kwenye mic, yeah, hii kampuni promotion alipewaga fulani akawa anaifanya hovyo. Wewe sijai kufanya promotion mimi nikaifanya hovyo. Ukiona nimekuachia nimeshavuka huko, sio level zangu. This time I'm international. Kuna chawa mmoja mpumbavu ana mapua makubwa, kuna taasisi imempa akaanza kujivunia. Wale mabwana wamesema Mwijaku hafikishi pala, kwa hiyo nimechukua mimi. Wewe my brother, unajua njia, unajua hichi kichwa hichi. Unakijua hichi kichwa hichi. Hichi kichwa hataki nifanye content, hataki nifanye biashara, nikae nayo miezi 6. Huyu hataki. Anataka baada ya miezi 5 6 unaingia kwenye level nyingine. Mimi sasa hivi natangaza mataasisi makubwa international na connect. International. Na sasa hivi hapa nakwenda ubalozi wa Tunisia. Kazi ya huyu hapa. Nakwenda ubalozi wa Tunisia. Sasa umeona nimetoka kwenye wasanii ambao nimewachia bado machao kwa nahangaika hangaika sasa hivi. Wao wanadili sasa hivi na wasanii, wengine wanadili na taasisi zilizopo mjini hapa wanapambana nazo. Sasa wao wakiingia kwenye taasisi nilizopita mimi, wanawaza Mwijaku alikuwa hatangazi vizuri. No, mimi na focus, nina ramani huyu kaichora. Kuna baadhi ya vitu vikija kama kutulisha toka huko, mtafuteni sijui nani, kuna chawa fulani mtafuteni atafanya, hiyo mtafuteni chawa fulani atafanya. Sasa hivi huyu anadili na international. Kama hii hapa. Na dini international. Sasa hizi nakwenda balozi wa Tunisia. Mkurugenzi wako nataka nione naye, lazima niende Marekani nijue kuna nini. Na dini na makampuni makubwa huko nilishavuka. Ndio maana halisi ya kuwa DC Mwijaku, the international influencer. Kwa hiyo niwaambie tu, hawa chawa chawa wengine wanajitaita machawa, wanyamaze kimya. They don't deserve to speak out. Tena in front of the camera, they don't deserve it. Mimi ndio nina mamlaka ya kuongea kokote kwa sababu naijua dunia. Wewe utazungumza hujui dunia, unaona kwenye TV. Unapozungumza Paris, kwenye ule mnara wa Paris, unajua kuna nini pale? Jui. Mwambie mkurugenzi anipigie simu haraka leo. Asanteni waandishi.
Mwijaku, Ufaransa ni miongoni mwa nchi ambazo zinapitia changamoto ya kunguni sasa hivi, na umepita pale, tunatamani kusikia hatua ambazo umeona mpaka pengine umefika hatua za kufunga shule, kitu ambacho tunaona ni crisis kubwa.
Ndio.
Hebu tupate image mazingira ya hiyo nchi baada.
Kwanza nikwambie, Ufaransa ndio nchi ambayo inapokea wageni wengi sana ulimwenguni kwenye sekta ya utalii. Kwenye utalii Ufaransa inapokea wageni wengi sana, zaidi ya milioni 3 wanapokea, na vivutio vao vilivyopo pale vina accommodate watu sio wengi zaidi. Mfano kwenye mnara kuna mtu amefanya booking kupanda ule mnara wao, booking yake ni ya Januari. Mimi nimeenda tu, nimetumia ukubwa wangu, influence yangu na umaarufu wangu mkubwa, wakaniruhusu. Lakini kuna mtu ukiingia online booking ya pale kupanda kwenye ule mnara, Ommy Dimpoz kaenda zaidi ya mara 3, ushamuona kapanda mle. Kwa hiyo ule mji ambao unapokea wageni wengi sana. Sasa kila mtu anaingia pale na tabia zake. Mfano, mimi tabia zangu ni kupayuka. Kwa hiyo kila mtu ana tamaduni zake. Anapoingia pale, zile tamaduni na lifestyle yao ndio anapelekea uchafuko. Kwa sababu chawa au kunguni anakuja kutokana na uchafu. Sasa umeingia hotelini, we mchafu, nguo chafu na safi zinakaa pamoja. Mkate umekula baga, umekula nini, umekaa pamoja. Utakosa kupata wadudu. Kwa hiyo mrundikano wa watalii wengi ndio umepelekea crisis ya kuwa na kunguni. Watu wanakuja wengi pale, wa Senegali, wa nani, wa nani. Tena Senegali pale wapo wengi kwa sababu wale ndio wanafanya kuna zile kazi ngumu wanakuja kuzifanya. Kwa hiyo mwingiliano wa tamaduni nyingi unawapelekea uchafu kuzaliwa kwa kunguni. Japo wenyewe kwenye mahoteli wapo very smart kuhakikisha kufanya usafi, lakini huwezi kuzuia mtu tamaduni yake. Mtu akishaingia ndani, kaingia ndani, kajifungia, kavua boxer kaika hapo, egg chop imekaa hapo, sijui nini imekaa hapo, lazima uzalishe wadudu. Nimepanda kwenye treni. Treni watu wanasema kuna kunguni kwenye treni, hamna kunguni. Sometimes ni editing. Kwa sababu mimi nimepanda treni, nimetoka Paris nikaenda Lille. Takriban 1 hour na treni, ukienda na ndege unawahi. Kwa hiyo mle kwenye treni vitu vingine vina exaggerate, yani wanaongezea. Of course kunguni wapo, lakini sio kwa ukubwa huo. Kuna baadhi ya maeneo kwa sababu kuna mlindikano wa watu, ndio maana hadi shule zinafungwa. Sio kama shule zimefungwa mji wote. Kuna baadhi ya maeneo kwa sababu mlundikano wa wageni ni wengi na wageni wanawasambaza bila wao kujijua. Kwa sababu imagine mimi ningetoka na kunguni huku Ningeenda nao Paris hata nisingojua, kwa sababu maisha yangu ya kunguni nayajua vizuri. Yaani mimi kunguni wawili watatu hawezi kunidisturb nishindwe kulala. Ngoja bada. Ngoja nimalize, sinaongea. Ukinyosha mkono nikimaliza kumjibu huyu nitakuruhusu. Kwa hiyo unaweza ukaenda kule na kunguni, kwa sababu mimi hawanidisturb, bila kwa mzungu kunguni mmoja anamdisturb halali. Mimi hata kunguni wawe wanne, kwa maisha nilotokea Kazura mimba, hawezi kunisumbua nisilale. Nalala vizuri. Kwa hiyo wale wenzetu kitu kikiwa kidogo tu ni issues, kwa sababu ni developed country, ni nchi iliyoendelea. Kwa ni issue kubwa. Lakini sasa sisi tuna exaggerate, tunajua kama vile kunguni, Mungu wangu, ni kama ukija popote ukipita hao. No, kuna maeneo ya mrundikano wa watu, hasa sehemu zenye vivutio vya utalii. Kwenye miji yenye vivutio vya utalii ndio hasa na shule wanaamua kufunga kwa sababu wale wadudu sasa wapo kwa wingi, kwa sababu mrundikano wa watu wapo. Lakini sio tena France yote. France ni kubwa. Sasa niwaambie kitu kimoja vijana, sio dhambi kupeana challenge kama Magic Vibes Awards wanavyofanya, wanavyoleta challenge. Ushindani ni challenge. Na mimi nawapa challenge kijana, ukiona umefika 30s, ukiona umefika 30s, yani miaka 30, 35 mpaka 36 hapo, 30, 35 mpaka 36 hapo, jitahidi passport yako hiyo imegonga Europe. Kuna faida hizi mbili. Ya kwanza exposure, ambao wengi tunaiangalia, wengine tunasema tunapata exposure kwenye ma TV, lakini visibility ya on ground mwenyewe ukiwa site, upeo wako unafunguka, tunajifunza mengi sana. Jamani, Europe it's Europe. Tuna mindset nyingi tumepewa sisi huku, tunazimeza kila siku. Kwa bora nizaliwe mbwa Ulaya kuliko kuwa Bongo, which is wrong. Hawa walikuwa na tuzo mwanzo, mlifanyia wapi mwanzo?
Dallas, Texas, Marekani.
Leo tuzo hizo zinakuja hapa. Imagine Dallas, Texas, Marekani, na tuzo the same zinakuja kufanyika hapa. Ndio maana kwenye clip yangu wakati niko Paris, mji ghali Ulaya kuishi, nimeishi mimi, niliwaambia Ulaya kama Bongo. Kwa nini kwa sema vile Ulaya kama Bongo? Inawezekana. Inawezekana hapa hapa na vitu mtu ukatoboa. Nimekutana na watu kule Uso, wasema Mwijaku unajilipua au unarudi? Nikamwambia narudi, I have my life there. Kwa nini nimesema inawezekana? Angalia tu mfano hizi tuzo Magic Vibe Awards zimetoka Marekani zimekuja Bongo. Wewe ulikuwa unategemea kitu kama hicho? Ulikuwa unategemea? Huwezi kutegemea. Likewise nilivyokuwa Paris. Watu wakiwa Paris, kina Ommy Dimpoz wamekuwa wakituonyesha vitu vizuri vizuri tupu. Kila siku anasafiri Ommy Dimpoz, lakini anatuonyesha mahoteli ya kifahari, anatuonyesha mambo mazuri Paris. Kumbe kuna wachoma mahindi, kuna mitaro inavuja, umeona? Kuna panya, kuna kunguni na anasumbua watu. Vitu hivyo, lakini hakuna msanii akienda nchi kama zile anaonyesha those life, ambapo anazidi kuharibu mindset za watu huku. Nilimpigia simu Ommy Dimpoz nikamwambia umekuja Paris zaidi ya mara tatu. Kwa nini unapiga kwenye mahoteli makubwa? Akawa hana jibu. Hana jibu. Kwa nini huwaonyeshi watu maisha halisi? Unaharibu akili za vijana huku. Kijana anakaa anajua tu maisha mazuri yako wapi? Europe. Kumbe kuna wamachinga. Na nyinyi waandishi wa habari mliona kupitia kurasa yangu, kuna wamachinga na wanafukuzwa. Kwa hiyo ukikaa Bongo ukistiki inawezekana. Kama Magic Vibes Awards walikuja Bongo kuleta tuzo kutoka Marekani kuja hapa, istiki kwenye kichwa chako, it is possible, the impossible to be